Bwana, niambie, unaona wana uwezo hawa wananchi wa kuleta mataji matatu msimu huu unavyowatizama? Wana uwezo huo ama bado?
Lazima tukubali kwenye football kuna kitu kinaitwa fluke. Kwa hiyo hapa kwanza
Hebu sema hiyo fluke hiyo unasema.
waandishi wa habari kwanza tubakini kwenye fluke, tusende kwenye mpango mkakati wa muda mrefu. Dar es Salaam Young Africans kwa mujibu wa historia wanavyodai wao wenyewe imeanzishwa 1935, si ndio? Leo ndio wanakwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Hii ni nini? Ni mipango mikakati kusema Yanga walipanga baada ya miaka hiyo ndio tukacheze fainali, au fluke imewapitia? Kwa hiyo ukiniambia mimi nikiangalia mipango yao na mikakati yao, siwezi kusema kwamba wana mipango mizuri, wana mikakati mizuri, nanyosha maneno nasema fluke imewapitia. Na ushahidi wa fluke upo. Rais wa Yanga mwenyewe Engineer Hersi mwenyewe engineer anasema hivi, mipango na mikakati ya Yanga haikuwa kucheza nusu wala haikuwa kucheza fainali, mipango ilikuwa group stage. Hii imekuja kama zawadi, sio mimi brother, mimi nanukuu maneno haya akasema engineer, na akayakazia msemaji wake Ally Kamwe akasema hivi, hata kana kwamba sisi tukikosa kombe tutafanya sherehe kwa sababu hiki tulichokipata ni zawadi au bonus.
Bonus.
Wametumia hiyo kauli. Si mipango mikakati, si mipango madhubuti. Na ndio maana nikasema hivi, ukienda kwenye lenki za kafu, Simba tunakuta ya 9 kwa ubora, si ndio? Simba huu haijawahi kufika hata nusu fainali aidha klabu bingwa au shirikisho. Kwa nini Simba kwa ubora wa 9 hawajawahi kufika hata nusu fainali ya klabu bingwa wala shirikisho? Mtaani tunaka msemo tunasema kuvaa dela sio kazi, kazi kulishikilia.
Okay. Sawa sawa, umesikia hiyo?
Si unanielewa vizuri?
Hiyo imesikika hiyo.
Kuvaa dela sio kazi, kazi kushikilia. Kwa nini tumekuwa wa 9 katika timu zaidi ya 600 na something? Tumekwenda kugemu standard kwenye boli la Afrika. Tumekwenda kuweka standard nzuri kwenye shirikisho barani Afrika. Na ndio maana ninasema leo naongea na news, si ndio? Hii iweke kuwa kumbukumbu, iweke kuwa ushahidi. Yanga akiweza kuchukua hili kombe la kafu, bado hakuna lenki yoyote duniani itakayempa Yanga kwa ubora kumpita Simba. Football iko wazi.
Haya bwana. Mwamba amegoma kabisa kukubali kile ambacho wamekifanya na nchi. Bado wanaamini ilikuwa ni fluke, wanaamini bado wana mipango mingi zaidi ya kufanya ili waweze kufika katika hatua ambazo Simba amefika. Lakini kumbushe kwamba kwa msimu mmoja Yanga wamejikusanyia alama 20 katika michuano hii na kuihakikishia Tanzania nafasi ya timu 4 kwa misimu miwili ijayo katika michuano ya kimataifa. Heko kwao, lakini pia heko kwa mnyama Simba. Bana, mimi namaliza na wewe hivyo, lakini bado nafsi yangu inakudai neno moja kwa wananchi. Watakie kila laheri. Kwani utani vita? Utani sio vita.
Football, mpira unabaki kuwa mpira. Na mpira ndani yake Tanzania kuna watani wa jadi. Kwa maana unazungumzia Simba, unazungumzia na Yanga. Kile kijimbo kwanza waambiwe wakifute, mimi nikisupport walichosema uzalendo umetushinda. Tunapigwa goli la pili na Borizozo. Taifa linalia. Mzee Hussein Ali Hassan Mwinyi yuko kwenye jukwaa pale analia. Yanga walikuwa wanaimba nini? Miaka mitatu iliyopita, miaka mitatu iliyopita katika timu iliyoongoza Afrika nzima, rekodi hii kama kuna mwamba yoyote anaweza kubisha na Yanga waje akae katika benchi. Yanga ndio timu ya kwanza Afrika nzima kuwapokea wageni wanaokuja kucheza na Simba. Simba walikuwa wa Kenya,